Ugumu ulikuwepo kwa sababu tumedistribute nyimbo muda zikabaki kama siku 10 albamu itoke, alafu yeye akatoa taarifa kwamba bwana, management imezingua, kwa hiyo inabidi nyimbo tuishushe. Yaani kwa mfano ndio msanii, zimebaki siku 10 na unajua project mpaka kuirekodi inachukua muda, hususan kwenye mambo ya collaboration. Bora ingekuwa kwangu peke yangu, mimi naweza nikaimba dakika 10 nikaweka nyimbo, lakini sasa collaboration huwa inachukua muda kwa sababu kila mtu ana ratiba zake. So ilinichanganya. Kama watu wanajua mimi ambao wananifuatilia kwenye peji yangu, nilikuwa nimeposti albamu inatoka tarehe 1 mwezi wa 8, lakini nikaamua kuskip nikapeleka mbele mpaka tarehe 20 kutokana na hii collaboration ndio ilinichanganya sana. Yes, hiyo ilinichanganya sana kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana yani kwanza nusu nusu nisitoe albamu.
Kwa sababu hiyo collab ya wewe na D Voice.
Kwa sababu nimesha post track list ziko 14 na msanii yule yupo, sijui unanielewa. Alafu pia kwenye kampuni ambayo unafanya nayo kazi, distribution company, wanajua tumeshawatumia track list. Kwa hiyo unaanzaje tena kuwaambia ndugu yangu mtu amesema na zimebaki siku 10? Alinichanganya kiukweli, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Anasema Mungu si Asumani. Anasema akikupa kilema anakupa na mwendo. So kulingana na alivyokuwa nimetreatiwa na ndugu yangu D Voice, namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi nimepata way nyingine ya kuweza kujikwamua kwenye ile tatizo, kwa sababu aliniambia kwamba management imesitisha collaboration, kwamba hawezi kufanya na msanii yoyote yule wala hawezi kuachia nyimbo tena. Katika nyimbo ambazo tulikuwa na ifeel pia ilikuwa noma sana, kwa sababu sisi collab yetu tunayo 2 months ago, yani tuko nayo muda mrefu, na maana angekuwa kafanya vibaya angeweza kuwa anarekebisha, angefanyaje, lakini sisi collab tunayo muda mrefu, umeona. So ni tuseme yani sijui ni nini, lakini yeye tu labda ratiba zilimkataa. Mimi kwa upande wangu mimi ninavyoona, labda alikuwa anataka kutoa nyimbo nyingine yeye binafsi, kwa sababu mimi alipokuja kunizingua kwenye ile collaboration nikaona katoa nyimbo na sijui Sholo Mwamba sijui nani yule, umeshanielewa?
Abdu Kiba, mzee wa Bwax.
Eh, mzee wa Bwax, Eh, that time.
Ile ganda.
Sasa nikasema sasa kama ameskip hii kwa management imezingua, hawataki kutoa collaboration yote hii ya Ganda imekuwaje?
ST Bongo, nyumbani kwanza.